E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa na share the biggest news kuhusiana na industry na kiwanda cha muziki, na of course baada tu ya kukosa tuzo kubwa ya Grammy kwenye kuingia kwenye nomination, by the way, right now amekuja na hasira kali sana kwenye industry ya music, na siku ya leo kuna teaser out kali ambayo imeweza kuwekwa na ameweza kuiposti katika Instagram page yake, haswa kipande cha Insta story pale, akielezea namna ambavyo watu wameweza kuitika kwenye moja kati ya show kubwa ambayo inaenda kufanyika Septemba 7 kipande cha Nairobi pale au Subana, Uganda. Hii ni issue ambayo imeweza kuandaliwa na Furaha City Event ambayo of course itakuwa ina comprise wasanii tofauti tofauti. Atakuwepo Diamond Platnumz, atakuwepo Khaligraph Jones, atakuwepo Rayvanny, atakuwepo Zuchu, atakuwepo Willy Paul, atakuwepo Mejja, na ni issue fulani hivi ambayo imeweza kuandaliwa na wana East Africa, naweza nikasema, kwa sababu idadi kubwa ya wasanii ambao wako hapa of course ni kutoka East Africa, na as you know kwamba mkubwa kuliko wote hapa ni Diamond Platnumz na by the way na OG Khaligraph Jones. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka baada ya tease out ya hawa waandaaji wa Furaha City Event ambayo of course wameweza kutoa quick recap kuhusiana na hii issue yao ya show kiujumla. 80% ya show na ticket kiujumla za hizi, naweza nikasema event kiujumla, yani yote kwa pamoja imeweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kusold out kwa kiasi kikubwa sana. Nikizungumzia kusold out, yani kwamba idadi ya ticket ambazo zimekuwa zimetengenezwa, wanunuaji wameweza kununua kwa sababu tu ya uwepo wa Diamond Platnumz katika hiyo show. So hii inakupa maana ya kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye ana impact kubwa sana katika generation ya hivi sasa, lakini amezidi ku show up kwamba crowd ya watu inazidi kubelieve kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, even though kwamba tukiangalia kwenye tuzo ambazo ameingia, japokuwa hajaweza kuchukua, kwa mfano ya MTV EMA Awards na category ambayo alikuwa ameweza kuwania ni Best African Act, na pale aliweza kushiriki na mtu kama vile Asake, mtu kama vile Tems, lakini pia Tyla, na Tyla of course ndiye ambaye ameweza kuzichukua tuzo zote ambazo ziliweza kutolewa December, not December, ni Septemba 10, ambayo of course iliweza kufanyika jiji la Manchester, na idadi kubwa watu of course wamekuwa na doubts nyingi sana kwa nini Diamond Platnumz hajaweza kuchukua na vitu kama hivyo, na sababu zimeweza kuonekana kutokana pia na impact ambayo Tyla ameweza kuionyesha hivi karibuni, japokuwa Diamond Platnumz pia kuna impact kubwa ambayo ameweza kuionyesha hivi recently baada tu ya kuweza kuachia goma lake la Komasava ambalo of course limeweza kuongeza chachu kubwa sana ya muziki wake kuzidi kupanda graph ambayo imefika level ya juu sana. So siku ya leo bwana, kupitia Instagram kipande cha Insta story pale ameweza kutease out na kushare hii quick recap kuhusiana na Furaha City event ambayo hii itaenda kufanyika jijini Nairobi, kipande cha klabu moja hivi ambayo inaitwa Nairobi Club ambayo of course ni moja kati ya klabu kubwa sana na of course imekuwa ikiwachukua mastaa wakubwa wakubwa kama Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia tunamuona hapa Rayvanny pia ambaye ana influence kubwa sana na ni moja kati ya klabu ambazo of course zimekuwa zina history hiyo ya kufanya event hizo ambazo zinahusiana na hii event ya Furaha City event. So kuwa sold out kwa asilimia 80 kwa ticket na reason kubwa ikionekana ni Diamond Platnumz na OG ambaye ni Khaligraph Jones ambaye this time around amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa na story kubwa sana hasa kulingana na mjengo wake mpya ambao ametoka kuupromosha hivi recently, ambao of course watu wengi wamekuwa wakiuponda kwamba design yake umeweza kukaa kama vile malls makubwa ambayo of course yapo kipande cha Dubai na vitu kama hivyo, yani kama sehemu moja hivi ambayo inakuwa ni kubwa, lakini inakuwa na partition mbalimbali za maduka. Tumekuwa tukiona sana Dubai mjengo ambao unakuwa ni mkubwa, lakini maduka yake unaweza kukuta kuna brand tofauti kama Louis Vuitton, Gucci, Prada, wanakuwa na sold out vitu vyao pale. So huu mjengo umekuwa ni headline sana na OG amezidi kuzungumzwa katika level hiyo ya hali ya juu sana, lakini kuhusiana na hii Furaha City event ambayo of course ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, imekuwa ni gumzo sana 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 kwa watu. So just in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload wa new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better Info. Lakini all in all, biggest issue ambayo of course inazidi kumfanya Diamond Platnumz wawe proud naye kwa asilimia kubwa sana, ukiangalia A-list ya wasanii ambao wamekuwepo hapa kwenye show kubwa ya Furaha City event ambayo of course naweza nikasema ni ya ki East Africa. Tunaona idadi kubwa ya wasanii ambao wako hapa ni wale ambao wametoka kwenye record label ambayo yeye ndo mkurugenzi, lakini pia ameweza kuwa train kwa namna moja au nyingine. Tunamwona Zuchu ambaye of course still yupo naye mpaka hivi sasa, lakini pia tunamwona Rayvanny ambaye yupo naye pia. Lakini ni tunaweza tukasema right now anaweka as a partner kama business, kwa sababu hayupo kwenye record label ya Wasafi, yupo na record label yake nyingine ambayo inaitwa Next Level Music. So kama wanataka kutoa goma basi wanafanya business tu, lakini tayari alishamtengenezea foundation fulani ambayo mpaka hii leo inakuwa inamsaidia. So hii ni proud kubwa sana kuweza kuona kwamba anaingizwa kwenye listi na watoto wake, naweza nikasema, na hichi amekuwa kiki remind so many times kwamba yeye kuna wakati ambao anakuwa anafanya kazi, lakini anakuwa anafurahi pindi ambapo anakuwa anaona anashindana pia na watoto wake na watoto wake wanakuwa anakuwa kimuziki, kwa sababu tumekuwa tukiona pia charts kama vile za Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, Tidal wamekuwa wakitoa hizo listi za ngoma ambazo zimefanya vizuri ndani ya wiki, na Diamond Platnumz anakuwepo on top pale, lakini pia Zuchu anakuwepo, Rayvanny anakuwepo, lakini pia Harmonize anakuwepo, kitu ambacho of course kinamfanya anakuwa very proud sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.